Sioni vibaya kama ukilala huku mpenzi, kwa sababu kule tayari wako wametoshana, na sidhani kama Amanda anaweza kulalamika wewe kuweza kulala huku. Hebu wacha uoga bwana. Imelda, wewe ni mtu mzima. Mimi nitampigia simu Amanda na kuzungumza naye kwamba leo mimi ninataka ulale huku.
Nadhani ingekuwa vizuri mimi ningemwambia Amanda mwenyewe, kwa sababu kuna vitu ambavyo bado sijavikamilisha, na kwa kweli niliondoka nikijua kwamba nitarejea. Kama kuna nguo sikukunja, niliziacha. Kuna vyombo sikumalizia kuvipanga, niliviacha. Nikajua nakuja kukuona mara moja na kisha narejea. Sasa ukisema nilale huku, hivyo vitu vyote ina maana ni Amanda peke yake atavifanya, na yule ni bibi harusi mtarajiwa, nitamkuta amechoka.
Imelda bwana, yaani unajipa majukumu na kuwaza katika familia ya watu kana kwamba Amanda amevunjika mikono. Amanda mikono yake yote inafanya kazi. Watasaidiana na mumewe Tony kuweza kufanya hizo kazi kama mimi na wewe tutakavyosaidiana. Kama wangekuwa hawana mfanya kazi, ina maana wangefanyaje kazi? Mm? Na kwa sasa nadhani imefikia muda kwa wao kutafuta mtu mwingine wa kuweza kukaa naye, kwa sababu mimi sitotaka ukae pale muda mrefu. Kwanza nataka tuzungumze swala zima la mimi na wewe kuweza kufunga ndoa.
Kufunga ndoa Raki, mbona ni mapema sana jamani? Ndo kwanza tumefahamiana kama mtu na mpenzi wake. Ndiyo, japo tuliwahi kufahamiana kabla ya kuwa mtu na mpenzi wake, lakini naona kama tunaipeleka haraka. Nilidhani tungeweza kupatiana muda zaidi wa kuweza kufahamiana zaidi, nikujue vitu gani unapenda, vitu gani haupendi, nikujue wewe ni mtu wa namna gani.
Imelda, unanishangaza sana. Hakuna mabadiliko yoyote ama kitu chochote ambacho utakachokijua ni cha tofauti. Hivi ndivyo Rakia alivyo. Kuanzia Januari mpaka Disemba mimi nafanana hivi hivi, na hakuna kitu cha tofauti ambacho ninachokifanya zaidi ya hivyo vyote ambavyo ninafanya kila wakati. Rakia sio mtu wa kupiga kelele kama kawaida kama unavyomwona. Rakia ni mtu ama binadamu wa kawaida kabisa ambaye anajua kuwaza na kuwazua.
Mi nadhani tusubiri kwanza ndoa ya kina Amanda iweze kupita, alafu kisha ndo tutaongelea mambo yetu. Kwa sasa unajua, tukileta ndoa yetu alafu na ndoa ya kina Amanda iko hapo karibuni, itakuwa sio vizuri, tunaharibu mpangilio wa mambo. Naelewa na nafurahia ya kwamba nia yako ni njema kwangu, lakini tunaweza kusubiri mpaka hawa wakatangulia.
Mimi tayari nimeshakupatia wazo langu. Nataka kufunga ndoa na wewe, tena ndoa isiyokuwa na watu wengi, ndoa ya watu wachache, familia yako, familia yangu nikimaanisha Amanda na mme wake na marafiki zetu, wafanyakazi wa ofisini, basi inatosha. Sitaki watu wengi, hapana. Hiyo sio ndoto yangu. Kwa hiyo wewe utakao utajipanga. Kina Amanda tayari wamejipanga, na sisi inabidi tujipange. Sitaki kuchukua muda mrefu. Nataka niweze kukuweka ndani, na sitaki kushiriki dhambi ya uzinzi. Nataka uwe mke wangu.
Mama, natambua kile kitu ambacho unachokitaka, lakini kwa nini usijipe nafasi? Kwa nini unang'ang'ania kwenda mjini wakati hauna mradi wowote ambao unaoendeleza mjini? Kwa nini usikae hapa kijijini na kumsapoti baba katika hicho anachokifanya? Mama, kumbuka mjini kwa sasa hatuna maisha, hatuna nyumba, wala hakuna sehemu ambayo unaweza kufikia. Sasa unataka ukakae wapi mama? Au ndo unataka kuniambia kwamba ukashukia kwa Pita? Nadhani Maria, wewe na baba yako tayari mmeshajirizikia kuweza kukaa huku kijijini, lakini mimi ndoto zangu sio za kukaa huku kijijini. Ni kweli nilitamani niwe na maisha mazuri, niweze kujenga nyumba yangu ya kuweza kustaafu na kukaa mahali kama hapa, lakini sio kwa kipindi kama hichi. Mwanangu, hakuna chochote katika mifuko yetu. Mzunguko wa huku kijijini ni mdogo. Hata huyo baba yako hayo mazao atamuuzia nani wakati wakulima wote wana mazao majumbani mwao? Unashindwa kunielewa tu mama. Sio kwamba mimi na baba yangu tumeridhika, hapana. Lakini kitu ambacho ninachokuambia ni kwamba iwapo utaenda mjini utapata tabu. Mimi nimezoea kwa sababu kuna vitu vingine naweza kuvipuuzia, lakini mama yangu wewe huwezi. Lakini pia mama, Hata kama una pesa, hiyo pesa itafika wapi? Unapokuwa unasema kwamba eti mazao wanayo ndani, haumaanishi kwamba unawauzia wanakijiji, bali unaweza kuchukua kwa hao wanakijiji ukauza mjini. Na huko mjini utafanyaje biashara mwanangu bila kuwa na makazi? Hicho mimi ndicho ninachokiongea. Nadhani nyinyi mnazunguka huku mnazunguka kule, lakini mwisho mnakuja kumalizia pale pale. Wewe unaweza kukaa mjini huna makazi eh? Mwanangu, ni lazima uende ukaangalie na masokoni huko ni vitu gani ambavyo wanataka, upokee upeleke kwa wao wateja eh? Ukatafute wateja. Sasa mwanangu, utaniambia tukae hapa kijijini, tuende tukalime, tupauke wote? Ah, mimi siwezi hizo kazi za shamba. Nadhani mama, mimi nimejaribu kukushauri, lakini wewe unaona kana una mpango mwingine tayari umeshapanga, na ninavyokujua mama yangu, ukishapanga mipango yako ni ngumu kweli mtu kuweza kukugeuza. Sasa mimi niseme kitu kimoja mama, unaweza kufanya biashara, sio lazima uweze kuwa na makazi mjini. Unaweza kukodi sehemu siku moja siku mbili, ukapeleka mazao yako ukauza, ukarudi kijijini, lakini wewe unaonekana haupataki. Sasa utafanya vile unavyoona mama yangu, mimi siwezi kukuelezea zaidi. Nisamehe sana shemeji yangu, sio kwamba mimi nataka kukuvunjia heshima, lakini shemeji, mimi jicho la kimasomaso limenipata. Yule rafiki yako aliyekuja hapa, kiukweli nilitokea sana kupendezwa naye katika moyo wangu, na mimi nimeona kwamba labda uweze kunikutanisha naye shemeji, ili niweze kuzungumza naye machache, labda ataweza kunipenda na kunielewa. Kwa kweli tokea ile siku sijaweza kupata usingizi vizuri shemeji.
Wewe nadhani una mapepo. Yaani mimi unakuja kuniambia mimi niwe kuhani wako? Wewe una wenda wazimu kichwani mwako? Ha? Dada yako amekutuma eh? Sasa sikiliza nikwambie, kwa sababu umekuja na umefungua huo mdomo wako, wacha nikupe majibu yako. Yule rafiki yangu unayemuona pale ana mpenzi wake ambaye anampenda sana. Hataki watu wa Uswahilini, hataki kuja kuingia kwenye matatizo kama mimi nilivyoingia na huyo dada yako. Nadhani umenielewa.
Ah, shemeji jamani, ana mtu? Mbona nilisikia kwamba ameachana na mke wake na hana mtu yoyote. Yuko tu kama geresa geresa, lakini anafanya kazi nzuri na ana maisha mazuri. Lakini pia nilipata kuambiwa kwamba ana nyumba. Na shemeji, kiukweli yule ana gari. Unataka kuniambia kwamba amepata mpenzi au shemeji unataka kunizibia riziki? Ngoja nikwambie shemeji, unajua mimi nikiolewa naye nikipata pesa, maana yake ni familia yetu imepata pesa, na wewe pia ukiwemo miongoni mwa watu wa familia yetu.
Yaani wewe bwana, yaani mimi sijui nimeoa katika familia gani. Nyinyi nyote kama mna matatizo. Yaani wewe badala ya kujipanga, kutafuta maisha yako na kujua namna gani ambavyo utaweza kusimama katika maisha yako, yaani wewe unamwangalia eti eh? Ai, mwanaume aje akubadilishie maisha wewe? Amekuwa babako mzazi, mbona babako mzazi alishindwa na wakati ameishi na wewe kipindi chote hicho? Eti mpaka mimi nimekuja kuwatoa kimasomaso kwenu kote huko, mnamtegemea dada yako hapa, na huyo dada yako kutwa kucha mdomo, nikimfukuza hapa pakwenda ana.
Makubwa haya jamani, huu msaada utatutoa macho. Msaada tunasimangwa nao, lakini kama zingekuwa ni pesa za kumiminika, leo hii nisingekuwa nasimangwa namna hii. Haya shemeji, nimekuelewa. Mama yangu, nimeamua hata kukuleta uje ufurahie maisha kidogo. Najua tokea nimeanza kazi sijawahi kukuleta sehemu kama hizi. Leo nataka uone namna ambavyo watu wanavyoishi, wanavyofurahia. Mama, huko hapa mjini, lakini hata bahari hukuwahi kuiona. Mama yangu, nilikuwa binafsi sana, nisamehe sana, lakini kuanzia sasa hivi chochote nitakachopata nitahakikisha na wewe mama yangu unakuwepo na furaha. Ana mwanangu, angalia usije ukamaliza pesa yote mama. Unajua vile vitu ambavyo tuko navyo. Mimi nina furaha tu kukuona wewe ukiwa na furaha, wala hata sio lazima unilete mahali kama hapa, ili mradi tu ile nyumba iweze kulipiwa na maji yaweze kulipiwa, umeme uweze kununulika na tuweze kupata kitu cha kula, na mimi dawa zangu nipate, na wewe uweze kuishi vizuri. Mama, mimi nina furaha.
Usijali kuhusiana na hivyo mama. Wewe tambua kwamba Tony atarudisha tena msaada wake kwangu. Unajua kwa nini nakwambia hivyo mama? Nimezungumza na yule mke wake mtarajiwa. Ni mtu ambaye ana busara na ni mtu msikivu. Naamini kabisa ataenda kuzungumza na Tony na watanirudishia kila kitu ambacho Tony alikuwa amenipa awali, kwa sababu nimeachana na vita na kuamua kuungana nao. Sina jinsi nyingine mama. Na pia nilikuwa nimezoea kula na marafiki zangu chochote ninachokipata. Sasa nimeacha huo upumbavu. Nataka tuweze kufurahia mimi na wewe mama yangu. Mwanangu, akifanya hivyo mimi nitafurahi kwa sababu atakuwa ametuokoa pakubwa sana. Kiukweli mimi mama yako nimekuwa na mawazo tokea kile kipindi hicho kitendo kilipotokea. Nikikuangalia hivi na kuonea huruma kwa sababu majukumu yote yamekuangukia. Na hii yote ni kwa sababu ya kwako wewe mwenyewe. Lakini kwa sababu umeamua kubadilika, na Mungu anaenda kufungua milango zaidi na zaidi. Lakini yote mama, Najua hapo mwanzo ulikuwa unisikilizi, lakini sasa hivi hebu wekeza kidogo kidogo. Kidogo kidogo utakachokipata, badala ya kukaa huko kula na marafiki, kununulia marafiki pombe, chakula, wekeza hata kidogo. Tunachotakiwa ni kuwa na imani mama, na kuahidi tutapata kila kitu ambacho tulikuwa nacho awali na zaidi.
Kaka yangu, natamani kama mama yangu angeweza kuwepo hapa akafurahia pamoja nami katika harusi hii. Najua tungekuwa na mivutano ya hapa na pale, kwa sababu yeye mtu ambaye alikuwa anampenda mimi niweze kumwoa alikuwa chaguo langu, lakini najua mwisho wa siku yule ni mzazi na angeweza kunielewa. Natamani sana mama yangu angekuwepo, nisikie sauti yake, nione furaha yake katika nyuso yake nzuri ya kupendeza. Kiukweli, kila wakati nikifikiria, roho inaniuma sana.
Mdogo wangu, naamini huko aliko mama yako anafurahia kwa hichi ambacho kinaenda kutokea katika maisha yako. Nadhani ni steji muhimu sana ambayo mzazi huwa anatamani kuweza kumwona mtoto wake akiwa amefika. Lakini isitoshe, mama yako ana furaha huko aliko kwa sababu umepata mke ambaye ni sahihi. Tony, hupaswi kuwa na huzuni. Unapaswa kuweza kuyafurahia maisha ya mama yako, na angalau uliweza kumpatia mama yako furaha ambayo alihitaji akiwa hapa duniani. Tony, wewe ni mwanaume jemedari sana mdogo wangu.
Nafurahi sana kusikia maneno hayo mazuri kutoka katika kinywa chako. Unajua, mimi nimekuwa nikikuchukulia kama kaka yangu, sio kama mfanyakazi mwenzangu. Isaac, unalielewa hilo. Ni mtu ambaye umekuwa na mimi tokea kipindi ambacho unaanza kampuni, na umekuwa ukinishauri mambo makubwa ambayo yamenijenga na kuweza kunifanya mimi nikawa imara mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo kaka yangu, nichukue nafasi hii pia kusema asante. Wewe ni kaka bora, hatukuzaliwa pamoja, lakini umesimama na mimi kindakindaki, haukuniacha.
Na mimi niseme kwamba kiukweli wewe umekuwa bosi mwema sana kwetu na umeendelea kutupa nafasi ya kuweza kuimplementi mawazo yetu katika kampuni ya kwako. Umekuwa ukitusikiliza na kutendea kazi vile ambavyo tunavyokuambia, lakini pia umekuwa ukitusupport katika kila ambacho tunachokihitaji ili tuweze kufanya kazi nzuri na pia katika maisha yetu. Mimi binafsi niseme asante kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu.
Ah, dada bosi, pole jamani, nilisikia kwamba umepata matatizo. Huwa nakujaga pale nyumbani na kweli kuongea na mamako kila wakati. Aliniambia kwamba uko gerezani, lakini akasema kwamba unaweza kutoka muda na wakati wowote. Sikutegemea kuweza kukuona katika kijiji hiki kidogo. Dada bosi, karibu kijijini kwetu. Asante sana Mera, nimefurahi kuweza kukuona, japo nilidhani kwamba ungeweza kukimbia kwa ule ukali ambao nilikuwa nao pale mjini. Mdogo wangu, angalau nimepata nafasi nyingine. Kiukweli nilipata mitihani na namshukuru Mungu ameweza kushughulikia mitihani yangu na sasa niko uraiani kama unavyoniona. Lakini pia nimepatiwa nafasi nyingine ya kuweza kukutana na wewe.
Najua pale nyumbani kwetu ambapo mlikaa sikuweza kuwachukulia vizuri kama binadamu wa kawaida. Wakati mwingine niliwanyanyasa. Hapana dada, hukutunyanyasa, ulikuwa tu unaongea kwa ukali na kutugombeza, jambo ambalo ni jambo la kawaida kabisa iwapo tumefanya makosa. Hebu nisikilize mdogo wangu, najua unasema hayo kwa sababu labda unaogopa labda nitakujibu vibaya. Hapana, niko mbele yako hapa nikisema kwamba nisamee mdogo wangu kwa yale yote ambayo tuliofanyiana ama niliyokufanyia huko mjini. Ni upuuzi tu na akili za kuto kujitambua, lakini kama ningeweza kurudisha nyakati nyuma, ningeweza kuishi na nyinyi vizuri kabisa, mfanya kazi, kaka wa getini, wote ni kitu kimoja tu na sisi, hatuna tofauti yoyote. Sema ni majukumu tu yametofautiana. Dada, mimi nishakusamehe, mbona kitambo kirefu, na kama kukosea ukukosea sana, lakini kwa sababu umeomba msamaha, basi niseme mimi nimekusamehe. Lakini pia nina kitu cha kuweza kusema hapa. Wakati nikiwa naondoka pale nyumbani kwenu, siku ya mwisho kuondoka pale baada ya wewe kututishia, kiukweli sikuwa msichana mzuri. Niliingia chumbani kwa wazazi wako na nikaiba pesa ya nauli ya kuweza kunileta kijijini. Hakuna shida mdogo wangu, hayo ni yaliyopita na mimi nimekusamehe pia. Tafadhali ukiniona usiniogope, tusalimiane.
Sasa nisikilize wewe kasuku mzee, mwenye kichogo utasema ncha ya bamia. Tafadhali naomba uondoke nyumbani kwangu. Nadhani mizigo yako yote nimeshakuwekea hapo. Mimi sitaki kuishi na wewe Zakala, na nilishakwambia mapema kabisa, kama umebeba mtoto wangu tumboni kwako, huyo mtoto akizaliwa utaniletea. Lakini mimi najua kabisa kwamba wewe hujabeba mtoto wangu, na kama unataka kujua nimejuaje, nilisikia katika simu yako ulikuwa unaongea sijui na rafiki yako, sijui ni nani, ulikuwa unamwelezea namna ulivyoenda kutoa ujauzito.
Ulikuwa unanisikiliza mimi wakati naongea na simu? Peter, hebu niambie mimi ningefanyeje? Nimekuja kuishi na wewe na wewe ulikataa kabisa mimi kuweza kuwa karibu na wewe. Ni kitu gani kingine ambacho kilikuwa kimebaki? Ulitaka mimi niweze kulea mtoto ambaye hana baba? Tafadhali Peter, naomba uweze kunisitiri. Niweze kuendelea tu kukaa hapa. Jamani, sasa unanifukuza saizi, mimi nitapata wapi nyumba? Ni kweli umeshajua siri hiyo, lakini ndo sasa hivi.
Wewe ni mshenzi wa washenzi Zakala. Ulitaka kunificha mpaka lini? Unafikiri kwamba ungeweza kunichezea mchezo mwingine wa cheusi chekundu kwamba nina pesa zisizoonekana kama kipindi kile cha nyuma? Zakala, sikiliza nikwambie, hiyo ni michezo ya kitoto. Mimi ni mtu mzima, na kama unafikiri kwamba Peter ana pesa, wacha nikwambie, mimi ni sina pesa yoyote hata senti 5. Sitaki usumbufu na binadamu yoyote. Niache mimi nijipange na maisha yangu. Kwanza wewe ukikaa karibu na mimi, wewe unakuwa mkosi katika maisha yangu.
Peter, tafadhali, umeshajua siri hii. Sasa unanifukuza mimi na kwenda wapi? Kumbuka siko peke yangu, niko na mdogo wangu. Tutalala wapi Peter? Ni kweli unakasirika kutokana na kile kilichotokea, lakini unajua kwamba wewe ndo sababu kubwa ya mimi kuweza kufikia huko kote.
Unanilaumu sasa? Yaani lawama unataka kunitupia mimi? Mimi nakujua vizuri Zakala, na kitu ambacho ulichokifanya mpaka kikanifanya mimi nikapata kwenda kukuchunguza ni ule mchezo ulionichezea wa pesa. Zakala, ukaniambia kwamba umetoka eti England, nikaja kukupokea airport. Kumbe ulikuwa umetoka nchi jirani, umekuja kunitetemesha hapa, mimi nikatetemeka mpaka nikaweza kuharibu uhusiano langu kwa ajili ya pesa ulizokuja nazo.
Nani ambaye amekupatia habari zote hizo? Ulikuwa unanifuatilia kipindi chote hicho?
Umesahau kwamba Peter ni nani? Eti wewe Wanzuki, Peter ni kijana wa mjini. Sasa nenda kabebe zaragoza zako uondoke.
Angalau mama yako anaendelea vizuri, eh? Urudi pale ofisini, maanake madam bosi ameng'ang'ana pale. Hey, ukipita pale kwanza pananukia vizuri, perfume za gharama, sio kama ulivyokuwa umekaa pale palikuwa pananukia majivu. Jamani, sijui ni perfume gani unayojipaka. Hebu badilisha, kama perfume ya wafu. Yaani ukienda tu pale reception sasa hivi utaona palivyokuwa na mabadiliko, lakini sio kama ulivyokuwepo rafiki yangu, nakwambia ukweli.
Yaani wewe kichwa gololi unaniona mimi tu na perfume zangu ambazo ninazopaka. Sikatai ni perfume za bei rahisi, zinaweza kunukia tofauti sana na bosi. Na siwezi kujilazimisha eti mimi nikanunue perfume ya gharama wakati unaona mume wake ule ni mwenye kampuni, mabilionea. Sasa wewe unajipaka nini? Wewe si unajipaka vile viperfume vile vya kusugulia huko kwenye nguo. Mwenyewe ukipita mpaka tunapata mafua. Na sio mafua tu, mpaka kikohozi. Sasa unataka kusema na lipi?
Rehema na wewe. Au umeamua kunipa na mimi ili nijisikie vibaya? Yaani unataka kusema ndio maana nilipokuwa karibu na Rakia alipiga chafya? Hapana bwana. Wewe umejuaje ni viperfume vya kusugulia? Hapana. Hebu tuachane na masuala ya perfume. Sote tunajipaka perfume za bei rahisi. Kwani tukae hapa tushindanie hilo? Nimempigia Ana mpaka nikaamua kuja kukuona, ni kwa sababu Ana apokei. Ananikatia simu yangu. Sijui hataki kunisikia.
Hata ningekuwa mimi Ana ningekaa mbali na wewe. Una msaada gani wewe? Wewe si ndo mtu wa kwanza nilikuja kukuomba uweze kukaa pale reception ukakata. Mpaka nikaenda kwa Madam Boss. Yaani wewe unajidai tu rafiki yangu wa bure. Sema mimi nimeshakuzoea. Na maneno yako wala hata yanisumbue. Nikwambie tu ukweli. Kwa nini tunafichana au kwa nini tuzunguke huku na kule wakati huo ndo ukweli?
Inaonekana kwa kweli leo sio siku nzuri, kwa sababu nilikataa kukaa pale reception ndo unaniletea nongwa namna hiyo. Kwani ilikuwa ni lazima? Jamani Rehema, jua kujipambania. Ningekuwa ni mimi nimekuomba ukapate kukaa na kufanya kazi zangu ungekaa. Yaani mimi nikafanya kazi 2 in 1, huku nachezea mafaili, huku nikae naanza kupokea visimu vyako vya wateja. Halola.